Tuanze kwa taarifa ya tanzia ambapo mtu mmoja ameuawa kwa kupigwa risasi mjini Bungoma baada ya rabsha kushuhudiwa baina ya wafuasi wa wagombezi wa nafasi ya ugavana walipokuwa wakiwasilisha stakabadhi za kuidhinishwa na tume ya IEBC. Watu wengine watatu wanauguza majeraha. Robert Wanyonyi anaarifu.
Hii ndiyo hali iliyogubika mji wa Bungoma hii leo wakati zoezi la wagombezi wa kiti cha ugavana katika kaunti hii kuwasilisha makaratasi yao mbele ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini lilipoandaliwa. Ni fujo ambazo zilisingiziwa wafuasi wa muungano wa NASA wakati walipojaribu kuzuia msafara wake gavana Kenneth Lusaka kupita karibu na kituo cha mabasi cha Bungoma.
Viwili kukutana vya timu tofauti ziliweza, mzozano ulianza mahali pale, na ndiposa nikaona watu wakianza kukimbizana. Kufikia pale ikabidi tukafunga maduka na kungojea maofisa wa polisi.
Lakini leo nimeshangaa sana jinsi gavana yetu amekuja. Hii watu yote ni wetu, iwe Jubilee iwe ODM, wote ni wetu, na watu wote tunawakaribisha hapa. Lakini leo tunashangaa tumekutana na watu wako na marungu tu, marungu tu, wamepiga magari, wamepasua magari hapa vioo. Hata tunashindwa ni nini.
Hali iliyowalazimu wafuasi wake Lusaka anayekitetea kiti hicho kwa tiketi ya chama cha Jubilee kuanza makabiliano na mara moja mji wa Bungoma ukageuka kuwa uwanja wa vita.
Watu ya Jubilee wakakuja na rungu wakaanza vita. Tukajaribu kuongea nao polepole, lakini sasa wakaanza kulinga.
Kama mtu mzee tufanya mkutano ya amani.
Maafisa wa polisi waliofika hapo kutuliza mambo walifyatua risasi, huku mama mmoja mfanyibiashara akiuawa na watu kadha kujeruhiwa. Ni tukio ambalo limezua hamaki miongoni mwa raia.
Sisi tulikuwa tumengojea tu Lusaka akuje tumkaribishe kama kwake, alafu aende kwa njia mzuri. Yeye anatanguliza mipini kuja kupiga si watu.
Wengi wamenyoshea Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini na vyombo vya usalama kidole cha lawama kwa utepetevu juu ya jinsi zoezi hilo lilivyopangwa, huku wagombezi wa vyama pinzani na wenye uhasama mkuu kuwasilisha stakabadhi zao kwa siku moja wakifuatana. Robert Wanyonyi, KTN Leo, katika mji wa Bungoma.